Kama kawa.
Uko fresh?
Fresh sana.
Kwanza umenyuka sana, hongera bwana.
Bana, mimi sasa hivi kawaida yangu kupendeza.
Kawaida yako.
Yeah. Huyu ni Mr.
Hii Mr.
Pop ndo ametengeneza hii kitu.
Pop. Hii aina nguo hii inaitwaje?
I don't know, maybe watu wanaoona ndo waipe jina.
Ilikuwa ni mara ya mwisho nimefanya interview na wewe pale JP 2025, ukaniambia kwamba Diamond akioa tu, wewe kesho yake pia unaoa. Na ile clip nimeona umeipost leo.
Bana.
Kwa leo unaoa. Diamond kashamuoa Zuchu tayari?
Tusubiri, tusubiri, tusubiri tuone.
Subiri tuone.
Lakini I wish, yani as soon as possible kama nilivyosema, kwa sababu hata mimi nilikuwa natamani mwaka huu nioe. Yani nilikuwa natamani nipate mtoto, lakini siwezi kupata mtoto bila kuoa. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo nilikuwa nimeviplan ni hivyo. Kwa hiyo let's see.
DULLYVANNY, hapo hapo kwenye issue za kuoa, jana baada ya story kusambaa mitandaoni kwamba Diamond amemuoa Zuchu, uliingia Instagram kwako ukaandika kwamba ila Instagram kuna mtu anapenda kuposti kila kitu cha watu kinachotrend, alafu ubaya huyo mtu sio blogger wala sio presenter, anajua kila kitu. Yani ndio maana kuna wakati huwa anaumbuka kwa kuvamia vitu ovyo ovyo. Ukaweka hashtag ni ushamba au ni nini, ukaweka machi no sana, ukaweka na emoji za kucheka.
Unajua kila mtu lazima astick kwenye kitu anachokifanya. Yaani wewe ukiwa presenter basi kazi yako ni kuwahoji watu, kusikiliza matatizo yao na labda kuyafanyia kazi. Ukiwa mwimbaji basi wewe kazi yako tunajua ni kuimba, na kufanya video, kutupostia sisi tuone kama mashabiki. Ukiwa mchekeshaji kama hivyo, chekesha watu. Ukiwa mfanyabiashara, stick kwenye biashara zako. Yaani leo hii hata kama una vipaji 10, lakini ni lazima utachagua kitu kimoja ambacho kitakupa riziki. Sasa unakuta siku hizi watu wanaishi kwa uongo uongo. Yaani wana fake ule upendo mitandaoni, lakini behind mioyo yao haipo hivyo kama inavyoonekana.
Okay.
Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo unakuta mtu anasema niliposti kwa sababu mimi napenda kunini vitu vizuri. Yaani kwa sababu mimi napenda vitu vizuri, napenda furaha, sijui nini na nini. Hebu uwe unatupostia watu ambao unasema wewe unapenda furaha zao kabla ya mambo hayajatokea. Yaani unajua usitake kiki, trend, utoto utoto. Kuna vitu vingine ndio maana vinakuaga serious, watu wakivivamia mambo yanaanzaga kuwa makubwa sana.
Kwa haraka haraka, kwa akili za kawaida kabisa zikatujia kichwani kwamba huyu atakuwa ni Niffer.
Nani?
Niffer. Maana Niffer alisema ameposti gauni lake ambalo ataenda nako na harusi ya Zuchu na Diamond. Ni kweli kwamba alikuwa amemlenga Niffer?
Hao watu unaonitajia hapo mimi siwafahamu.
Niffer.
Yaani mimi nakwambia, mimi nikiwa namjua mtu nakwambia huyu namjua, nikiwa simfahamu huyu simfahamu.
DULLYVANNY umfahamu Niffer?
Ndo nani?
Niffer mfanya biashara mkubwa sana
Mkubwa wapi?
Tanzania, akafungua mall na nini.
Biashara ipi?
Anafanya biashara ya saluni, anauza nguo.
Sasa hilo mimi sijalijua. Na mimi nilizungumzia wale watu ambao mtu mmoja lakini anataka vitu vingi. Yaani huwezi kuwa hivyo.
Lakini wewe ulisema hivyo baada ya Niffer kusema kwamba anashona gauni lake ambalo anajiandaa kwenda na kwenye harusi ya Diamond na Zuchu.
Sijui mtu unayemzungumzia, kwa hiyo siwezi kusema nilisema hivyo kwa sababu ya hivyo, kwa sababu mimi nimefollow page ambazo zitanipa habari za uhakika. Kwa hiyo tusionekane wote wajinga kwa ajili ya mtu. Yaani mimi nionekane tena mjinga kwa kufollow maybe Wasafi, Millard Ayo, Sam Misago, ama kufollow blog zote hizi kwa sababu niangalie habari za uhakika alafu nikapata eti habari kwa mtu mwingine. Mimi nimezungumzia vitu in general.
Kwa hiyo yule Machino ulikuwa unamlenga nani pale?
Watu wote ambao machino.
Maana umesema ni mdada Machino anajua sana. Yaani Insta pale yeye ndo anasumbua kila kitu, yeye ndo anakuwa wa kwanza kutrendisha.
Ndo nakwambiaje? Watu wanahitajika wastick kwenye vitu ambavyo wanavifanya kuliko kuvamia vamia mambo. Yani sijuage wanakuwa wanatafuta nini.
Kwa hiyo Niffer amevamia ile swala.
Mi huyo baba unanitajia mimi simfahamu.
Wewe unakataa kwamba haujamlenga Niffer, lakini Niffer amekuja jana akaandika ujumbe mrefu sana kupitia Instagram. Alikujibu wewe lakini ni kwa mafumbo. Ndio na mimi ndo nakwambia sasa. Akaandika kwamba kwanza yeye amesomea uandishi wa habari na utangazaji na yuko mbioni kufungua online media yake ili usi unamsema.
Mimi pia nimesomea uandishi wa habari pale Ilala DSJ, Dar es Salaam School of Journalism. Sijui umenielewa eh? Lakini unaniona labda na shadadia kwa sababu kuposti kitu sio jambo baya. Yaani wewe unavyoamua kupost bando si lako, simu si yako, sio kitu kibaya kabisa. Lakini kila jambo kutaka kulijua, kila jambo kutaka kuliposti, kila jambo kulifanya wewe unalifahamu, yaani hilo ndilo jambo baya ambalo linawakera watu wengi. Unajua sio kila mtu anaweza akawa anakwambia kitu eh. In general hapa nazungumzia, simzungumzii mtu. Sio kila mtu anaweza akakaa akakwambia bana, hauna tukela dada yetu, au kaka yetu unazingua. Ila mtu ukiona anasema kitu kimekulenga, yani usibishane. Yaani wewe angalia wapi pa kutendea kazi, kwa sababu kila mtu yani kila mtu anajua wewe ni kielele, kila mtu anajua wewe ni unapenda kushadadia mambo. Yani kwa nini jambo likishatokea ndo wewe yani unaliendea unalivaa, yani bana sijajua.
Yaani asifanye hivyo before.
Okay, nani Dullvani, tuseme kwamba wewe una mgogoro na Niffer.
Sina mgogoro na wao watu, mimi siwafahamu kaka.
Labda tu kwa ufupi, mshawahi kuwa labda karibu, na kama haujakuwa karibu, hizi mambo wala ambazo zinatokea kwa kweli, labda ni kitu gani hasa sasa kinatokea dhidi ya Niffer?
Mimi nikiwa karibu na mtu utajua tu, lakini kama wewe mwenyewe unaniuliza hilo swali hujajua kama nipo naye karibu au sikuwa naye, huwezi.
Lakini Niffer kwa mujibu wa Mbewa mjini ashaikuwa shemeji yako kwa Patrick Kanumba, si mshikaji wake Osman. Sasa hapo katikati nafikiri kuna issue ilitokea pale Instagram, Niffer mkalaluana maneno, nafikiri ndo chanzo hicho. Pengine uone kwamba mungeumaliza tu ugomvi wenu ili muendelee kuwa zamani, kwa sababu ashaikuwa shemeji yako.
Kwanza mshikaji wangu hakuwahi kuwa na mwanamke ambaye ana jina hilo. Mimi nawajua wanawake zake wote ambao alishawahi kuwa nao na mpaka sasa hivi namfahamu, lakini sikuwahi kusikia ananiambia mwanamke wangu yule pale anaitwa mtu fulani. Hilo kiukweli sijawahi kulisikia.
Kwa hiyo Othman hajawahi kuwa na Niffer.
Sijawahi kusikia hilo jina yani kwa huyo mwanangu.
Na pia Dullvani, baada ya video na picha kusambaa jana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na nani Diamond kumuoa Zuchu, unajua wewe upo karibu sana na nani na familia ya Wasafi. Okay, na pia nani Harmonize ya aliposti akasema kwamba ni kama ana pretend hiyo sio ndoa, imeni kwamba hajamuoa ili tu ataka abaki kwenye lebo yake ya WCB yule Zuchu. Kwako wewe ni kama wewe ni kati ya watu ambao upo karibu na WCB, neno moja kwa Harmonize, maybe kwa Diamond, kwa Zuchu.
Sasa hapo mimi nitakuja kulijibu hilo swali, nitakupa simu yangu. Huyo mtu unayemtaja yupo Instagram au wapi?
Harmonize yupo Instagram.
Basi nitaangalia nitakupa simu yangu, usearch jina lake, unioneshe hicho kitu nikisome, alafu na mimi nitaelewa, kwa sababu tukisema kuzungumziwa sasa, unajua hatuwezi kuwa tunasoma ama tunaijibu comment ya kila mtu, yani ya kila shabiki atakayemsema Diamond basi DULLYVANNY bana huyu nani kafanyaje?
Harmonize anasema kwamba ile ni kiki, yani sio ndoa kweli.
Mimi nitakapokuzungumzia wewe, manake wewe mimi nakuangalia wewe, na mtu anayemwangalia mtu ni lazima atakuwa tu ni shabiki yake. Yeah.
Kwa hiyo Harmonize huo mjui.
Hebu ni tutaangalia hapo kwenye simu.
Okay, sawa.
Utanionyesha hiyo post, nitaisoma alafu na mimi nitakwambia bana shabiki huyu bana labda hapa kakosea au hapa kapatia. Yeah.
DULLYVANNY, baada ya yote haya sasa wewe harusi yako lini? Maana unasema Diamond akioa tu na wewe kesho yake unaoa. Tutegemee leo matarumbeta?
As soon as possible. As soon as possible. Leo bana, kwa sababu ya hizi heka heka na tumechelewa kwenye kujiandaa.
Yeah.
Lakini as soon as possible, I wish.
Wish. Unafikiri kwa nini Diamond alioa kimya kimya na tumekuja kuona picha tu baadaye? Kwa nini amefanya hivyo? Alafu ukizingatia ni msanii ambaye unamfuatilia sana ushasema.
Kila mtu ana mipaka yake ya kuweka mambo yake hadharani, especially mambo privacy kama hayo. Kwa hiyo kwa yeye kufanya hivyo sio jambo baya, kwa sababu kuna watu kibao pia wanafanyaga mambo yao kwa siri, kimya kimya, na unakuta mambo tu yanakuwaga makubwa.
Kimya kimya.
Kwa hiyo maybe aliona hiyo kwake ndo kitu bora, ndo maana akafanya hivyo. Yeah.
Mbona kama kuna swali huko?
Okay, hapo hapo kwenye kuoa, wengi walikuwa wanatarajia pengine ungemention na Nadoz kwa sababu umekuwa mkihusishwa kuwa kwenye mahusiano. Je, Kupitia leo unaweza kuthibitisha hilo DULLYVANNY?
Huyo namjua, tunamuonaga. Nani huyo? Nana. Nana bana namuonaga kama unavyomuona wewe, na niliona ndo alipost ile nyumba yake amejenga. Hicho kitu kiukweli kimenifurahisha kama mwanamke mpambanaji. Leo naweza nikasema hapo at least amefanya nimjue, kwa sababu ile nyumba watu wengi waliipost na wambea wengi walizungumzia kwamba huyu nani, kwani mbona hii nyumba kali, ni nani huyu? Kwa hiyo hapo ndo kidogo nimemjua, lakini nilikuwa ni mtu naye ambaye simfahamu. Yeah.
Lakini kwenye Instagram page yako ukipita umepiga naye picha nyingi sana. Hey.
Labda ni shabiki mzuri ambaye naona nikimposti anapostika.
Na ile nyumba wanasema maneno ya watu pia kwamba unajua udada anadanga sana na mabwana 70 huku ndio maana amejenga. Wewe ni mshikaji wake. Hebu clear there.
Hapana. She's hard working woman. Ni mwanamke ambaye anafanya kazi sana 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 sana. Nana ile nyumba kama watu hawajui, ameijenga mwenyewe kwa tabu, na hata alikuwa ananielezea jinsi ya namna anavyoijenga, na hata kuna bidhaa alikuwa ananionyesha. Nana ile nyumba alikuwa akipata tangazo, akipata deal ya milioni 3, milioni 4 kwa mwezi, anatoa milioni 2, analipa mafundi, mafundi wanafanya. Yani taratibu, ile nyumba sio ya jana au ya juzi, ni nyumba ya muda mrefu ambayo alikuwa anajenga taratibu. Hata mimi nakumbuka kuna vitofali pale kwake alikuwa anataka kuweka, kuna fundi mzuri alikuwa anaweza kutengeneza hivyo vitofali, nikamtafutia. Kumtafutia, baadaye yule jamaa akaja kunalalamikia, bwana, Nana anajenga hii nyumba taratibu, yani I mean anajenga ananipa hela nusu nusu sana, sijui ni na nini. Ndio muone struggle ambao yeye mwenyewe alikuwa anapitia kwenye kuijenga ile nyumba. Alikuwa akipata milioni anapeleka, hatumii, afanye starehe, hanywi pombe, afanye lolote, anachukua milioni anapeleka, anajenga, anachukua mpaka leo pale imefikia pale. Kwa hiyo unaweza ukaona hizo struggle mpaka za mafundi kulalamika, alafu leo hii mnaweza mkasema mtu kweli anadanga au nini. Sio kila mwanamke ambaye anajipambania ama amepiga hatua basi anadanga. Hao ambao mnaona huko labda wanadanga, mnasikia stori zao, labda ni hao, lakini kwa Nana kiukweli, yani ni mwanamke ambaye anafanya sana kazi kwa bidii na anapenda makubwa.
Okay, kwa kumalizia, wewe Othman pamoja na Nana Dollz mna ushikaji wa karibu sana. Pengine tutegemee mtakuja na series yenu watu watatu, kwa sababu nyote ni waigizaji. Mnaweza kutupa chochote kitu.
Ya, nadhani hata juzi nilikuwa na tunaongea nao, kuna jambo tunataka tulifanye, nadhani la kitofauti kidogo. Kwa hiyo pia tutalikuta hapa kwenye Poa Flix, na mimi na wish siku moja hiyo combination ije ikutane ifanye kitu, alafu tuone jamii inapokeaje, kwa sababu mimi na Othman tayari tulishafanyaga project, lakini mimi na Nana na Othman hatujawahi kufanya project ya pamoja. Yeah.
Okay, si tunakushukuru. Neno moja kwa ex wako.
Aache kiherehere, yani kama mtu unajijua ulikuwaga ex wangu alafu ulikuwa na tabia za kiherehere, uache kiherehere.
Okay, si tunakushukuru sana.
Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.